إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. تعصي الإله وأنت تظهر حبه، لعمري هذا في القياس بعيد. لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah. Tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawm inwanuha yaqul al-qana'a. Khutba yetu ya leo anwani yake inatuambia, kichwa chake cha habari kinatuambia tukinai katika maisha ya dunia. Matatizo yote unayoyaona leo duniani ya watu kujiingiza katika haramu, hawa wameingia katika riba, na wale wameingia katika kamari, na wengine wameingia katika ujambazi, na wengine wameingia katika wizi. Akbar asbab mashakil hadha alalam huwa kathratu at-tama' wa adamu al-qana'a, ni kukithiri kwa tamaa, ni kutaka maisha ya fasta. Ni mtu anataka akiamka asubuhi mpaka jioni awe na yeye anaitwa bilionea. Walidhalik leo tutaishi na alqanaa, kukinai katika maisha. Wa aksu alqanaa huwa at-tama, kinyume cha qanaa ni mtu kuwa na tamaa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha ya kuwa Mtu mwenye qanaa, mtu aliyoikinai dunia, mtu aliyetosheka na kile alichompa Mola wake, huyo ndiye aliyefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa fi hadithi Abdullah ibn Amr alladhi akhrajahu al-Imam Muslim wal-Imam Ibn Hibban anna nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam qala: qad aflaha man aslam wa kana rizquhu kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atah. Hakika na bila ya shaka amefaulu yule ambaye amesilimu, ameukubali Uislamu, na yule ambaye anapata riziki yenye kumtosheleza. Yaqulu al-Qurtubi: ay yajidu ma yadfa'u bihi daruratihi wa hajatihi, na yule ambaye Allah kampa riziki ya kutatua matatizo yake madogo madogo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, na amefaulu bila ya shaka yule ambaye Allah amempa qanaa, Allah amemruzuku kukinai kutokana na kile alichompa. Wa fi Jami' at-Tirmidhi min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: man kanat al-akhiratu hammahu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi wa jama'a lahu shamlahu wa atathu ad-dunya wa hiya raghimah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kama ilivyokuja katika Jami'u Tirmidhi, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah, anasema Mtume Muhammad, yule ambaye hamu yake, ghamu yake, target yake ni kutafuta akhira, huyo Allah atamjalia utajiri wa moyo, lakini pia Allah atamkusanyia mambo yake yote na ataileta dunia chini ya miguu yake. Naam, yaqulu al-Maula jalla fi ulah kama jaa dhalika fi surati al-Qasas: wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah. Unzuru, taammalu ma'i ayuha al-muslimun, المولى جل في علاه قدم الآخرة عن الدنيا في هذه الآية الكريمة: وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة أولا، ثم قال: ولا تنس نصيبك من الدنيا. Tafuta akhira, itafute nyumba ya akhira, tumia ilmu yako, tumia mali yako, tumia jah yako, cheo chako, wadhifa wako, nguvu zako, ulimi wako, tafuta nyumba ya akhira. Natlubu al-akhira 100%? La, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau pia fungu lako katika dunia. Naam, la tarkananna ila ad-dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wama fiha, falmautu la shakka yufnina wa yufniha. Wa'mal lidarin ghadan ridwanu khazinuha waljaru ahmad warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wazzafaranu hashishun nabitun fiha. Allah anatutaka tuitafute akhira zaidi ya 80%, 20% zilizobakia, ili tuweze kuishi, tupate luqmatul aish, Tuweze kuwasomesha watoto wetu, tuweze kujitibia kutokana na maradhi zetu, tusisahau pia dunia yetu. Allah anaitanguliza akhera kwanza kabla ya dunia. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, yule ambaye hamu yake, ghamu yake, fikra zake, nia yake anaikusudia zaidi ya akhera, Allah atajalia utajiri wake katika moyo wake, na Allah atamtengenezea mambo yake, na Allah ataileta dunia chini ya miguu yake. Thumma qal waman kanat ad-dunya hammah, ama yule ambaye hamu yake, ghamu yake, fikra zake ni dunia, nini kitakachotokea? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ja'ala Allahu faqrahu baina ainaihi, Allah atajalia ufakiri wake, atamjalia umaskini wake mbele ya macho yake. Wafarraqa shamla, na Allah humharibia mambo yake yote, yataparaganyika, yatakuwa hovyo hovyo. Kisha akasema walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lah, na hatopata katika dunia hii isipokuwa kile ambacho Allah amemkadiria. Ikhwata alislami wal iman, leo nikikuuliza nani tajiri duniani, leo watu wanasifiwa kwa pesa, leo watu wanasifiwa kwa mamilioni. Utasikia katika top 10 East Africa ni fulani anamiliki dola kadhaa wa kadhaa. Utasikia katika top 3 fulani pia na yeye ameshika nafasi. Nani tajiri katika Uislamu kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadith ya Bukhari na Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, يقول النبي صلى الله عليه وسلم ليس الغنى عن كثرة العرض. Utajiri wa kweli, utajiri wa dhati kabisa, bilionea, milionea, bilionea, tilionea, hadi zilionea, herufi ya mwisho ya alfabeti, hadi zilionea, wa kweli kabisa ni yule ambaye ana kitu gani? Utajiri wa kweli si mtu kumiliki mali nyingi. Utajiri wa kweli si mtu kumiliki vitu vingi, walakin alghina ghina nafs, lakini utajiri wa kweli kabisa ni utajiri wa nafsi. Naam, utaondoka, mali yako utaiacha, utarudi kuwa maskini, utaelekea akhera. Lakini ikiwa una qanaa, una uchamungu, una yaqin, una taqwa, una ikhlas, una Quran, una sunna, hauwezi kufilisika, utaenda navyo hadi katika kaburi lako. Yaqulu al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, hiya al-qana'atu fahfadhha takun malika law lam takun laka illa rahata al-badani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighayri al-qutni wal-kafani. Al-Imam Shafi'i anasema utajiri wa kweli, utajiri wa dhati kabisa ni alqanaa, ni mtu kukinai, ni mtu kuridhika, ni mtu kuwa na moyo ulioridhika. Anasema shikamana na kukinai, utakuwa mfalme. Hata kama Allah hajakupa chochote katika dunia hii zaidi ya afya njema, zaidi ya kuwa na raha katika mwili wako, huchagui chakula, huchagui vinywaji, chochote cha halali unakula, chochote cha halali unakula. Ukisema ulale dakika moja tayari umekwisha elekea katika dunia nyingine. Anasema basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Anasema fanzur liman malaka dunya biajma'iha, watazame wale waliomiliki dunia kwa kila kitu. Huku ana majumba, kule ana makampuni, kila kona ana majumba, huku ana magari mpaka hakumbuki idadi zake. Siku atakapoondoka ataondoka na nini? Anasema Hakuna takachoondoka nacho isipokuwa sanda na pamba tu. Hakadha hiya dunya. Naam, la budda min alqanaa, lazima tuwe na qanaa katika nafsi, vyovyote itakavyokuwa. Mwana wa Adam hatosheki. Al-insan la yaktafi, mwanadamu hatosheki kwa lolote lile. Jaa fi sunan at-Tirmidhi anna al-Habib Muhammadan sallallahu alayhi wasallam yaqul law anna libni adama wadiyan min mal labtagha ilayhi thaniya ولو كان له ثانيا لابتغى إليه ثالثا ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب. Mwana wa Adam leo akipewa bonde moja la mali atatamani apewe na la pili, na akipewa la pili atatamani apewe na la tatu. Na anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata apewe nini mwana wa Adam hatotosheka, hakuna kitakachomtosha akaweza kushiba isipokuwa ni ardhi tu, yani mpaka anakufa hawezi kuwa mwenye kutosheka. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Mnadanganyika na wingi wa kutafuta dunia, mnadanganyika na wingi wa kutafuta mali. In ghafaltum anil akhirah wa anillahi jalla fi ulah, mkaghafilika na akhira, mkaghafilika na Allah, mnajikuta tahamaki umekwisha kufa na kuingia kaburini. Naam, an-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi huwa al-kafafu fa in abat fajami'u ma fil ardi la yakfiha. Nafsi siku zote haitaki, nafsi siku zote inaogopa kabisa kuwa fakiri. Nafsi inaogopa kuwa fakiri, nafsi haitaki kuwa fakiri. Wakati mwingine ufakiri kwake ni bora kuliko utajiri utakaompa mtu jeuri na kibri na kumtoa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi ikikataa kukinai, nafsi ikikataa ufakiri, basi nafsi hata ikipewa vyote vilivyomo ndani ya ardhi haviwezi kumtosha. Al-Quran Al-Karim nahana an natma fima inda an-nas. Qur'ani tukufu imetukataza tamaa. Qur'ani tukufu imetuagiza kuwa na qanaa, imetuagiza kuwa na kukinai utajiri wa moyo. Qur'ani tukufu inatuambia ukiona mtu kapewa, usitamani kile alichopewa, usikodolee macho yako kile alichopewa, usitupie macho yako juu ya yale waliopewa watu. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Taha anasema, wala tamuddanna aynaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati ad-dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun mimma yajma'un. Wala usikodolee macho yako, wala usitupie macho yako, wala usitamani yale ambayo tumewastarehesha kundi katika wao katika maisha ya dunia, ili tupate kuwapa mtihani. Na riziki, wa rizqu rabbika khairum mimma yajma'un, na wa rizqu rabbika khairun wa abqa, na riziki ya Mola wako ni bora zaidi na yenye kubaki. Qur'ani inatuambia tusiwe na tabia ya kukodolea macho vitu walivyopewa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, la tarkananna ila alqusuri alfakhira wanzur ila idhamika yawma tumsi nakhira wa idha ra'aita zakharifa ad-dunya faqul allahumma innal 'aisha 'aishu al-akhirah. Usiegemee, usielemee katika fahari za kidunia na katika majengo ya kidunia na katika magorofa ya kidunia, bali tazama, kumbuka mifupa yako siku ambayo itakapooza na kuwa sawa na majivu. Na utakapoona mapambo ya dunia, sema ewe Allah, hakika maisha yaliyo bora kabisa ni maisha ya akhira. Hii ni katika suratu Taha, lakini katika suratu Al-Hijri Allah anasema la tamuddanna ainaika ila ma matta'na azwajan minhum, wala usikodolee macho yako juu ya yale ambayo tumepata kuwasterehesha kundi katika wao. Wa qadiman qila al-abdu hurrun ma qana' wal-hurru 'abdun ma tama'. Na watu wa hikma katika zama zilizopita walisema ya kuwa al-abdu hurrun ma qana', mtumwa atakuwa ni muungwana na atakuwa ni hur ikiwa ana moyo wa kukinai, na muungwana aliye hur atakuwa sawa na mtumwa ikiwa atakuwa na tamaa mbali mbali. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul wa ahlu an-nari khamsa, watu wa motoni ni watu watano. Watu watano ni miongoni mwa watu wa motoni. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar, ewe Allah tuepushe na adhabu ya moto wako. Katika watu hawa motoni na kutajia mmoja ambaye amemtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sifa iliyo mbaya. Ni mtu gani na ana sifa ipi iliyo mbaya, na kwa nini aingizwe katika kundi la watu watano wa motoni? Madha qal, madha jara, wa madha hadath? Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه غر الميامين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu, yenye taksir mbalimbali katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na tuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, na tuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Wa ahlu nnari khamsa, na watu wa motoni ni watu wa aina tano. Khamsatu awsaf hiya min awsafi ahli nnar, wasifu wa aina nne, alama za aina nne ni alama za watu wa motoni. Miongoni mwao Mmoja katika wao, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wal kha'in alladhi lahu tama' wa in daqqa illa khana, yule ambaye ni khain, hamu yake ghamu yake ni kuwafanyia khiana ndugu zake, fikra yake, target yake, nia yake ni tamaa ya dunia. Subhanallah, mtu wa tamaa asiyekuwa na qanaa, mtu wa kutamani vitu vya wenzake mpaka anawafanyia khiana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemjalia kuwa miongoni mwa watu wa motoni. Ad-dunya saa ij'alha ta'a, an-nafsu tamaa awidha al-qanaa. Dunia ni sawa na risali moja, ni sawa na saa moja. Itumie saa moja hiyo katika kufanya taa, katika kumtii Allah jalla fi ulah. Nafsi siku zote ina tamaa, nafsi haitosheki ndugu zangu. Basi pambana na nafsi yako, uijalie iwe na tabia ya kukinai. Allah subhanahu wa ta'ala katika hikma zake, min hikami Allah subhanahu wa ta'ala annahu lam yusawi baina khalqihi fi ijad wa tahsil arrizq. Allah subhanahu wa ta'ala katika hikma zake hakutujalia sote kuwa katika level moja katika riziki. Ametutofautisha kwa hikma ambayo anaijua yeye mwenyewe. Allah anasema katika suratu An-Nahl, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah amewafadhilisha baadhi yenu juu ya baadhi katika riziki. Amegawanya kwa hikma ambayo anaijua yeye mwenyewe. Walidhalik, hakuna haja ya wewe kuumiza kichwa chako. Huwezi kupata isipokuwa kile ambacho wewe umeandikiwa. Wa fi samai rizqukum wama tu'adun, riziki yenu iko mbinguni na kile ambacho mmeahidiwa. Anasema mmoja katika maulama, yaqulu ahadu alulama, la tatlub arrizq إنما اطلب البركة في الرزق، لأن الرزق قد ضمنه لك المولى جل في علاه. Ukiomba muombe Allah akujalie riziki yenye baraka. Anasema usiombe riziki, omba baraka katika riziki, kwa sababu riziki Allah tayari amekwisha beba dhamana kwamba nitakupeni riziki. Katika suratu Hud Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Hakuna kiumbe anayeishi katika ardhi hii isipokuwa Allah tayari amekwisha beba dhamana ya riziki yake. Usiwe na papara, usiwe na wahka, usiwe na haraka. Riziki yako kan vyovyote itakavyokuwa, riziki yako utaipata ukimwomba Allah. Muombe baraka katika riziki, kwa sababu riziki amekwisha jikomit yeye mwenyewe kwamba kila anayeishi juu ya ardhi atampa riziki. Tutatofautiana ndugu zangu katika kupewa tu. Walidhalik, mimi na wewe qad kutiba lana rizquna wa arzaquna wa nahnu fi butuni ummahatina, riziki zetu tumekwisha andikiwa tangia tulipokuwa katika matumbo ya mama zetu. Katika hadithi iliyo sahihi kabisa iliyokuja katika Sahihu Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi Abdullah ibn Mas'ud anasema, wa yu'mar bi arba'i kalimat bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun au sa'id. Atakapofikisha mwana wa Adam katika tumbo la mama yake masiku 120, sawa kabisa na miezi 4, Allah anamwamrisha malaika, anamwambia muandikie mambo manne. Jambo la kwanza anamwambia muandikie riziki yake. Kuna haja gani ya kutapeli? Kuna haja gani ya kuiba? Kuna haja gani ya kufanya ghish? Kuna haja gani ya kufanya khiana? Kuna haja gani ya kuwavunjia watu nyumba zao na ujambazi? Kuna haja gani ya kwenda kucheza kamari? Kuna haja gani ya kwenda kufanya muamala wa haramu wa riba? Wakati toka upo katika tumbo la mama yako, riziki yako amekwisha jikomiti. Rafi'u samai bila amad, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Riziki yake, ajali yake, ataishi duniani miaka mingapi, amali yake, na atakuja kuwa mwema au muovu. Yote hayo yamekwishaandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, la ta'jalanna falaysa ar-rizqu bil'ajali الرزق في اللوح مكتوب مع الأجل فلو صبرنا لكان الرزق يطلبنا لكنه خلق الإنسان من عجل. Mmoja katika wasemaji anasema la ta'jalanna, usiwe na haraka. La ta'jalanna, usiwe na pupa. La ta'jalanna, usiwe na papara. Falaisa rizqu bilajali, riziki haiji kwa haraka, riziki haiji kwa papara, riziki haiji kwa pupa. Arrizqu fi lawhi maktubun maa alajali, riziki yako katika lauhul mahfudh tayari siku nyingi umekwisha andikiwa pamoja na ajali yako. Falau sabarna lakana rizqu yatlubuna, lau tungelikuwa na subra na qanaa na kukinai katika dunia hii, riziki badala ya sisi kuitafuta riziki ingelitutafuta sisi wenyewe. Lakini mwana wa Adam ameumbwa akiwa na pupa na papara. Katika suratu Zukhruf Allah subhanahu wa ta'ala anasema ahum yaqsimuna rahmata rabbik, hivi wao ndio wanaogawa rahma za Mola wako? Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi bimaana ya Allah ndiyo tuliokwisha gawa maisha yao katika maisha haya ya dunia. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili baadhi yao wawatumikie baadhi katika wao. Hii ndiyo policy ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndiyo nidhamu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tabdila likalimati llah, wala hakuna namna ya kubadilisha namna ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyotujalia. Lamma suila amiru almu'minin Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ardah, ma hiya taqwa? Alipoulizwa Ali ibn Abi Talib, at-taqwa ni nini? Ucha Mungu ni nini? Laha iddatu ta'arifat. Qala Ali, at-taqwa arba'atu ashya, taqwa ni mambo manne. Jambo la kwanza, al-khawfu min al-jalil, kumwogopa sana Allah subhanahu wa ta'ala. Waridha bilqalil, na kuridhika na kutosheka na kile kidogo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku. Na asiyetosheka na kidogo, hata kikubwa pia hawezi kutosheka. Akasema jambo la tatu, walamalu bitanzil, na kukifanyia kazi Qur'ani tukufu. Na jambo la nne akasema walistidadu liyaumi rahil, na kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad na al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu Ibn Majah na al-Imamu Abu Naim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith al-ma'ruf al-mashhur fi adhanina jami'an, yaqul: warda bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas. Ridhika, tosheka kuwa radhi juu ya yale aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, hapo utakuwa tajiri kuliko watu wote. Walamma jaahu rajul, na alipomjia mtu mmoja, waqala lahu ya rasul Allah dullani ala amal idha amiltuhu ahabbani Allahu wa ahabbani nnas, ewe mtume wa Allah, nielekeze juu ya amal ambayo nikiifanya Allah atanipenda na watu wote watanipenda. Qala sallallahu alayhi wasallam, izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima inda nnas yuhibbuka nnas. Uipe dunia mgongo, uipe dunia kisogo, kinai katika dunia hii, tosheka katika dunia hii, usiwe na tamaa katika dunia hii. Ukifanya hivyo Allah atakupenda. Pia ukitaka watu wakupende, jizuie na mali zao, usikodolee macho, usitamani vya kwao, usijipendekeze kwao kwa sababu ya mali zao. Ukifanya hivyo watu pia watakupenda. La takhda'anna limakhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi ad-din. Lan yaqdira al-'abdu an yu'tiyaka khardhalatan illa bi'idhni alladhi sawwaka min tin. Usimnyenyekee kiumbe mwenzako, usijidhalilishe kwa kiumbe mwenzako kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo. Kufanya hivyo ni mapungufu kwako katika dini. Allah katika suratu An-Nisa anatuambia, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, wala msitamani yale ambayo Allah amewafadhilisha baadhi yenu juu ya baadhi. Ndugu zangu, nitumie fursa hii sasa kuhitimisha khutba yangu. Wasmahu li al'an an akhtima khutbati bima dhakara lana Wahab ibn Munabbih. Wahab ibn Munabbih ametuelezea qissa ajiba laha durusun wa ibar fi alqanaa wa adam at-tama' fi hadhihi ad-dunya والرضا bima qasama Allahu lana. Ni kisa kirefu, lakini mimi nitaisqueeze kidogo, nitaifanya kuwa mukhtasar. Yaqul Nabiyullah Isa alayhi salam alitoka siku moja, kharaja dhata yawm yasihu fil ard, akiwa akitembea katika ardhi. Falaqiyahu rajulun yahudi, mtu mmoja Myahudi amekutana naye njiani, akapenda waambatane pamoja katika safari. Isa alayhi salam akakubali. Wakana inda alyahudi thalatha raghifan, alikuwa ana mikate mitatu, vipande vitatu vya mikate. Isa alayhi salam akamwambia, hal usharikuka fi ta'amik, waonaje tule pamoja hii chakula uliyobeba? Ni vipande vitatu vya mikate, mimi na wewe tushakuwa marafiki katika njia. Yule Myahudi akakubali. Isa alayhi salam akamwambia, sasa lete tule. Mwanzoni aliona mikate mitatu. Jamaa kwa tamaa ya nafsi na kuendekeza uroho na uchoyo na njaa ya nafsi, mkate mmoja ameficha. Akamwambia hizi mbili. Isa akamwambia, mbona nimeona tatu? Akasema ni mbili tu. Akasema okay, tule, moja yako moja yangu. Kila mmoja amekula kipande chake. Wakasogea. Falaqiya Isa alayhi salam rajulan a'ma, Amemkuta mtu kipofu, biidhni lmaula jalla fi ulah, ameweza kumshika na kumwombea na akapona. Istaghraba alyahudi, kashangaa, vipi hii umemshika hivi tu kapona? Akamwambia bihaqi alladhi radda lil'a'ma basara aina arraghifu thalith. Ikiwa umestaajabu na umeshangaa, vipi na muujiza kutoka kwa Allah namshika tu na anapona, niambie kipande cha tatu cha mkate kiko wapi? انظر إلى حماقة هذا الرجل يكذب على نبي قال ما كان إلا اثنان، haikuwa isipokuwa mbili tu, mbili tu ilikuwa. Sema mimi ningekuwa mimi ningeogopa, jamaa hatari huyu, kashika mtu kapona, muujiza, nabii, rasul. Akamwambia Isa, okay, hamna tabu, twende. Wameenda wamefika katika nahar kabir, mto mkubwa. Arrajul yaqul kaifa na'bur, vipi tutapita? Akamwambia usiwe na wasiwasi, tutapita, tutakanyaga juu bila ya safina, bila ya chochote. Sema bismillah, kuwa pamoja na mimi. Bismillah, wanakanyaga maji, wanavuka kando ya pili. Jamaa sema subhanallah, hii nini hii? Akamwambia bihaqqi alladhi sayyara lana an-nahar aina ar-raghifu thalith, niambie na kuomba kwa utukufu aliyetujalia tukavuka salama katika huo mto bila kudumbukia, muujiza wa hali ya juu, niambie kipande cha tatu cha mkate kiko wapi? Akasema wallahi ma hiya illa ithnan, wallahi haikuwa isipokuwa mbili tu, mbili tu, niamini bwana mzee. Akamwambia okay, twende. Wamefika sehemu walivyovuka Isa alayhi salam, jamaa akwaman min at-turab, amekusanya mchanga, katengeneza mlima mdogo, mlima wa pili, mlima wa tatu, mchanga. Kisha akamuomba Allah an yuhawilaha dhahaba, sema ya Rab, geuza hii mchanga iwe dhahabu. Automatically imekuwa dhahabu. Jamaa, wow, nini hii? Akamwambia bihaqi alladhi hawala at-turaba ila dhahab aina ar-raghifu thalith, na kuomba kwa utukufu aliyegeuza mchanga huu kuwa dhahabu, mkate wa tatu uko wapi? Akasema ma hiya illa ithnan, haikuwa isipokuwa tatu. Nabii anajua, hawezi kumdanganya, ana ilmu lghaib, alimu lghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha min rasul wa huwa rasul. Akamwambia okay, isiwe tabu, hii mrundo huu mkusanyiko wa kwako na huu wa pili wa kwangu. Akamwambia idhan athalitha, hii ya tatu. Akamwambia hadhihi thalitha liman akala arraghifa thalith, yule aliyekula mkate wa tatu, hii ndo ya kwake. Akasema ana alladhi akaltu, ni mimi niliyokula mzee, mimi nimekula. Akamwambia Isa alayhi salam, kulluha lak, yote tatu ni ya kwako, chukua. Fansarafa Isa thumma taraka, Isa akaondoka ndugu zangu, na akamwacha akiwa peke yake. Arrajul hadha marra alayhi thalatha fursan, wamepita watu watatu akiwa ameshika ile mali, hana silaha, hana nguvu, wamemuua na wamechukua ile milima mitatu ya dhahabu. Na wao wakapata tabu, wakapata tamaa, wakamwambia mmoja, hebu nenda town katuletee chakula, sisi tunalinda hii dhahabu yetu. Wakati yule anaenda town kutafuta chakula, wawili wamekubaliana, waonaje huyu jamaa akija tumuue, alafu moja yako moja yangu na ile ya kwake tunagawana nusu kwa nusu. Tamaa ya dunia. Wakakubaliana. Jamaa akiwa town kachukua chakula, na yeye akafikiria, kwa nini nisiweke sumu kwenye chakula? Jamaa wale wanakufulia mbali, alafu milima yote mitatu itakuwa ya kwangu peke yake. Allah, undhuru ila hadhihi dunya. Akaweka chakula sumu, anajipanga kuwaua jamaa, na wao wanasubiri yule aje, anajipanga kumuua. Walipofika wakamuua, kataluhu wa hum la ya'rifun Anna at-ta'am masmum, hawajui kama chakula pia ina sumu. Wakachapa chakula vizuri, msosi tunasema sisi Tanzania, walivyokula na wao wakafa. Faada Isa alayhi salam fawajada al-arba'a kullahum matu tahta adh-dhahab, kawakuta wote wanne, yule yule mwenye mikate muongo yule na wale watatu wote kawakuta wamekufa chini ya dhahabu. Faqala Isa alayhi salam, Isa alayhi salam akawaambia watu wake wale maneno mazito kabisa, akasema hakadha dunya taf'alu bi ahliha, au kama jaa. Anawaambia hii ndio dunia, jifunzeni katika dunia, kuweni na qanaa wala msiwe na tamaa. As'alu Allah al-aliy al-azim alladhi jama'ana fi hadha al-masjid an yajma'ana ghadan fi al-firdaus al-a'la. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا القناعة، اللهم ارزقنا القناعة، باعد بيننا وبين الطمع كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله.